Imefuata sheria, kuna waangalizi wa kimataifa, na ndio maana mpaka kesho tunaenda kupiga kura, hakuna chama chochote cha siasa, hakuna mtu yoyote individually ameenda mahakamani kupinga kwamba huu uchaguzi ni batili. Kwa tunaenda kwenye uchaguzi halali wa kisheria ya kikatiba, nendeni tukapige kura. Ndugu mgombea, nchi hii ipo sheria. Sheria zetu zinatungwa bungeni. Na mimi nilibahatika katika vijana wa nchi yetu na mimi kwenda kwenye hiyo bunge. Na baadhi ya hizi sheria pale bungeni tunalumbana kwa hoja, lakini mwisho wa siku tunapiga kura. Kwa hiyo hizi sheria zilizopo leo zilitungwa bungeni na baadhi yetu pia tulikuwemo. Sasa njia pekee ya kurekebisha sheria ni kwenda kupelekea wawakilishi bungeni. Kule bungeni ndio wanaume na wanawake wanajenga hoja ya kubadilisha sheria, sio barabarani, sio mtaani. Sheria ndio utaratibu tuliojiwekea. Bunge inatunga sheria. Kwa hiyo ukitaka hoja yako, peleka wabunge ndani ya bunge. Mimi naamini njia sahihi ya kutatua changamoto tulizonazo kama taifa ni kwenye vyombo tulivyonavyo, tulivyojiwekea kwenye sheria ya nchi yetu, sio vinginevyo, sio barabarani. Kwa hiyo hata wale wenzangu huko nilikotoka, wale wanaosema no reforms no election, bahati mbaya sana ni kwamba hamkutumia fursa ya kikatiba ya nchi yetu ya kuweka wagombea ili na wao wapatikane, waende wamenyane na wabunge wengine ndani ya bunge ili mpate hizo no reforms zinazopigiwa kelele. Mheshimiwa mgombea wetu, naomba nimalizie kwa mimi nafuatilia, wakati mwingine nasoma, unaangalia TV za majirani. Tumezungumza kwa Kiswahili sana. Sasa sijui kama international community labda wana shida waelewi Kiswahili, labda tuongee Kiingereza, sielewi. Lakini iko hivi, bado kuna watu wana notion kwamba Tanzania hakuna demokrasia kwenye huu uchaguzi na kwamba kuna chama kikuu cha upinzani kimezuiwa kushiriki uchaguzi. Nimesema and I'm repeating it again and again, again and again. Hakuna chama chochote cha siasa, hakuna taasisi yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyozuia chama changu cha zamani kushiriki uchaguzi. Mimi wa Tanzania, hivi vitu vinafanyika live, inakuwa ni live stream. Uchaguzi ni process, sio tukio la siku moja. Ina sheria zake. Uchaguzi una mchakato wake. Sisi, na ndio maana ukweli ni kwamba wengi tuliokuwepo Chadema hatukukubaliana na msimamo wa no reforms no election. Na ndio maana wengi waliondoka wakaenda Chauma kutafuta fursa ya kufanya siasa ya haki, siasa ya kisheria katika nchi yetu. Sisi wengine tukaja huku kwa sababu wengi, na hiyo kamati kuu yetu ya zamani, 80% ya wajumbe wale hawakukubaliana na hii kitu inaitwa no reforms no election. There is no way nchi hii. Wewe usipopeleka chama kwenye uchaguzi, unataka chama kiwe NGO. Hakuna mwanga. NGO ndio vile vinafanya activism, yani vinafanya harakati. Sasa lengo la chama cha siasa ni kushika dola, mamlaka. Mamlaka ushiki barabarani. Mamlaka utapata kwenda kwenye sanduku ya kura, kushawishi wa Tanzania, kuuza sera zako na ilani yako, ili wakishawishika wakuchague. Sasa kwa hii jumuiya ya kimataifa na majirani zetu, hakuna popote ambayo sisi kamati kuu ya Chadema tulikubaliana na katibu mkuu wa Chadema John Mnyika asiende kusign form ya maadili. Kwa sababu huu ni mchakato wa kiuchaguzi wa kisheria, Inataka tukasaini fomu ya maadili. Tulikataa wenyewe. Hakuna mtu, na barua iliandikwa. Uzuri ni kwamba kuna evidence, ushahidi upo. Barua iliandikwa kwamba njooni mkasaini fomu ya maadili. Tulikataa tukwenda. Tarehe 21 tukiwa Mlimani City Dar es Salaam, sisi wenyewe kwa matakwa yetu tuliamua kwenye mkutano mkuu kwamba tuendi kushiriki uchaguzi. Tuliamua wenyewe. Kwa mimi nataka dunia ijue, dunia ijue, dunia ijue kabisa kwamba nchi hii hakuna serikali, hakuna chama, hakuna taasisi yoyote iliyozuia chama chochote kushiriki uchaguzi. Ni uoga tu ndio ilifanya watu wengine wakakimbia. Niwakumbushe kidogo tu. Unajua tunapiga kelele sana. Ukitafuta literature review, zipo nchi nyingi, vyama vingine walishinda uchaguzi hata bila kuwa na katiba mpya. Na mimi Wenje nilichaguliwa Nyamagana hapa kwa katiba hii, tena angalau sasa hivi imerekebishwa. Nilichaguliwa Nyamagana. Highness Kiwia alichaguliwa hapa Ilemela. Mwenyekiti wa Chadema amechaguliwa mara mbili kule Ikungi, mara mbili. Na wengine wamechaguliwa mara mbili mara mbili. Msigwa yuko hapa amechaguliwa mara mbili. Sasa tukishinda uchaguzi ndio tume mbaya, tukishinda iko sawa sawa. Mimi namaliza kuambia nchi ni kubwa kuliko mtu. Inafika wakati nchi ni kubwa kuliko mtu.
If you treated anything else in the world like we treat money, you would literally be defined as.
Ili tuweze kudai wabunge na madiwani na rais maendeleo. Kazi kubwa imefanyika. Mimi nimeenda kwenye ziara kwenye mikoa kadhaa nikizunguka na mgombea wetu. Ukweli ni kwamba kazi kubwa imefanyika na mbele kuna mwanga. Asanteni sana. Naomba nione kura za Dr. Samia kesho asubuhi. Kura za wabunge wa CCM naomba nizione. Mungu awabariki sana. Tukapige kura, tulinde amani ya nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.